Si hadi umeandika kwanza hapa kuna
Hapa. Kumbuka nadai tujipange vizuri kabla hajajua niko na ball yako.
ako na hadi ball yako. Ha. Heri ungecheat na mtu mwingine.
Sasa unataka tuanze fracas kwa barabara, unataka tuanze fracas. Sasa ungetulia basi tufike kejani ni kama unataka kujua venye ndakwenda kuwa ni hivyo. Sasa tufanye aje? Tufanye aje? Mimi hadi nataka aje? Sasa itabidi sasa tuende. Itabidi sasa tuende. Na sasa ukifika ni hapo, mimi hadi sasa siwezi kubali maneno yote. Sasa mnaenda kila kitu hadi sijui. Walai, unaenda naye babe.
Mimi nitaenda naye.
Walai, tuende.
Asiwezi.
Mimi nataka kubeba walai. Walai, mimi naweza kubeba tuende na.
Ah, we bro, hatusikie au usiguze.
Cheki, tulia ni nini? Ni mtu wangu, si bibi yangu.
Si amesema hataki kwenda na wewe.
Naenda, hebu tuende mtaa.
Na ukimwangusha.
Adunde ama hataki si na ushauri yake.
Ah, we, Kevo, we, Kevo sijui nani.
Mimi sitaki kwenda na
Tunaenda mtaa.
Ah, we, ah.
Tunaenda mtaa.
Tusikishane hapo.
Cheki.
Si amesema hataki kwenda na wewe.
Sasa unataka kufikishana, tufanye aje? Tufanye aje?
Jacky, unataka kwenda na yeye?
Babe, ni tuende.
Nafungwa. Nikafungwa hizo nazo, nikafanya therapy nazo like a month. Nikaanza kutembea na crutches kama sijashikwa, nikakuwa natembea na crutches. Haya, after nilifungwa hizo, ile chuma ikakuwa iko na complication.
Hii chuma yenye iko kwa mgongo.
Yeah. Ikakuwa complication ya complication ya nilipata, nilikuwa nikisimama iliharibu nini yangu bladder, so sikuwa na feel mkojo ikitoka ama choo kubwa ikitoka.
Complication ya nini? Inajitoa.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Nilinama, nilishoot kadhundo, kuna kapimple kalitokea kwa mgongo.
Kwa spinal cord ama kwa
Katikati ya spine. Mama akastuka akanipeleka Kiambu, ilikuwa saa 3 za usiku. Kupelekwa Kiambu wakakaa, nikakalishwa tu hapo, hawasemi kitu, but wanaona ile condition niko in a pain. Ikafika kitu saa 6 wakanipea referral to Kenyatta. Kenyatta wakasema siwezi pigwa picha saa hizi. So before niende Kenyatta, kuna somehow nilianza kuenda ni kama naenda nika na squat.
Hii time ya kutoka from Kiambu to Kenyatta ulikuwa unatembea ama?
Eh, nikienda nilikuwa naenda nikitembea.
Unatembea vizuri na miguu zako.
Yeah.
Lakini with a lot of pain.
Nilikuwa na
Kiambu kupewa
Alikuwa na uchungu.
complain.
painkillers?
Ah, ah, unaona hakuna kitu nilifanyiwa juu hata shindano sikudungwa, so mi walinipiga referral Kenyatta.
Hakuna kitu alikufanyia?
Kenyatta kwenda wakasema siwezi fanyiwa x-ray, ni usiku sana. Nikatoka hapo nikaenda nikakombolewa nini hoteli, tukalala huko. Tulikuwa na rafiki ya mama katukombolea huko, tukalala huko. So saa 3 tulikuwa Kenyatta. Kufika Kenyatta nikapigwa x-ray, ikasemekana hakuna shida yenye inaonekana, karudishwa home.
X-ray ya mgongo sasa hakuonekana shida yoyote.
Yeah, haikuonyeshana kitu yoyote. Karudishwa home. Kurudishwa home, mum njia ya stress na kutoamini, tukakaa.
Juu hosi scan imesema uko sawa.
Yeah, tukakaa home. So kurudishwa hosi, alinirudisha nikiwa nimebebwa. So condition iliworsen, nikaparalyze, then miguu damu ika freeze pahali pamoja, ikakuwa tu iko place moja huko chini kwa vidole. So kurudishwa nikapigwa MRI.
Kenyatta sasa.
Yeah. MRI kupigwa nikaonekana nimevunjika place mbili,
Wapi na wapi?
mbavu na spine. So venye niligongwa mbavu ilivunjika, nikakuwa na internal bleeding, so haikujulikana na sikuwa nakohoa damu, so niko tu
Hapo tu.
hivyo. So daktari venye nilipigwa MRI akaona, akaniambia mbavu ili heal, lakini ile damu ili clot ikaform bakteria za TB. Ile bakteria ilipanda Ilienea kwa spine, ikakula spinal cord.
What? Na all this time hawaku detect?
Haikuwa inaonekana. So ile time yenye niliinua 10 liters, nili overstretch. Juu spine ni kitu karahisi sana. So ile bacteria ilikula spine ikacrack kidogo na mi sijui. So venye nili overstretch, spine ilicrack sasa venye ilifanya ni paralyze kutoka hapa kwenda chini.
Spine ndio ilifanya hadi ikakuwa affected mpaka miguu.
Ili affect, Ili affect miguu kutoka kwa waist kwenda chini. So venye daktari mwenye alini admit aliona picha hata kuongea. Niligongwa admission mara that. So nikaenda kaadmitiwa ward B huko nini Kenyatta, na daktari akapigiwa simu
Daktari mgani sasa?
wa nini wa spine. Nikaambiwa alikuwa anatoka Europe but atarudi jioni. So venye alikuja nikapata na challenges zingine bado hosi.
Challenges gani? Na before useme challenges, umesema ulipata TB. Kuna kuanga na TB ya mgongo?
Yeah. Yeah, kuna TB spine.
Hiyo ni gani?
Okay, ni kaa TB normal. So venye niliclot, ile damu iliclot, ilikuwa iliform TB, bacteria za TB.
Oh.
Plus nilikuwa na shida ya kifua
Before ama ulipata after?
nikiwa mdogo, but nikipimwa niliambiwa shida yangu ilikuwa baridi na inhale baridi.
Okay.
Juu ningetoka nje nilikuwa na allergy ya baridi, ningetoka nje nipigwe na upepo na nosebleed. So mama alikuwanga keen na mimi, singetoka nje hivi hivi.
Okay.
So after hapo ile bacteria, si umesikia nilikuwa na shida ya kifua, sikuwa nacheza. Kwa hivyo sikuwa na madent. Unajua tukiwa watoto tunaambiwa lazima tukuwe na tu dent.
Eh, ulikuwa na dent.
Ningekuwa na dent, ile TB inge affect either kama nilikuwa nimekatwa hapa inge affect hapo. Juu TB, bacteria ya TB ni kama virus, ni ya kukula. So inge affect penye nimekatwa. Nikakuwa sina dent, sina condition yoyote. Kenye ilikuwa rahisi ilikuwa spinal cord. So hiyo ndio iliaffectiwa. Kwa hivyo nikicomplain waist ni spine inauma. Si waist, ni spine cord ilikuwa inaumia. So ilikuja ika affect tu hivyo.
So time yenye umeambiwa daktari anatoka Europe, na nini ili happen?
Nikaekwa kwa ward.
Umesema ward B.
Yeah, ward B. So kwa hiyo ward nikapatana na manurses wengine na madaktari wengine, wakaanza kusema, wakatuma mum shindano ya 3500 na akaambiwa alipe 15K ya operation. So operation yenye nilikuwa nipelekwe ilikuwa ya kunitoa maji.
Kwa mwili.
Yeah, kwa mgongo alikuwa amesema wao wakiangalia juu si wa spine wanaona wao wanapea na nini advice yao kulingana na knowledge yao.
Kwa mgongo.
So wao walikuwa wanasema, mwingine anasema ni hewa, mwingine anasema ni maji. Mama akatumwa shindano na akaendea na akalipa 15K na nikatayarishwa. Before nikiwa kwa line ya surgery ya mgongo,
Na kutolewa maji sasa.
yeah, ndio daktari wangu alifika. Kaniulizililia kwenye niko, kaambiwa niko operation, karudi, nikaambiwa nirudishwe ward. Kurudishwa ward, ndipo aliangalia picha, akawaambia mnataka kuua mtoto wa wenyewe, mnamtoa maji, nani amewaambia ako na maji?
What? So ngoja, daktari walikuwa wamesema utolewe maji.
Yeah.
Daktari mkubwa wa spinal akasema hufai kutolewa maji.
E, juu ya venye aliangalia MRI alipata shida. Ile nyama ile pimple ilishoot ilikuwa ile damu ilikuwa imeclot. So venye niliinama
Hiyo ndio ilitrigger.
Ili nini kwa spine. Akasema hii kitu ni kitu anaweza, akiangalia kwa picha ni kitu anaweza toa yeye na macho akiwa amefunga macho. Kupelekwa theater kwanza nifanye operation kama ina surgery kadogo, ndio nikatolewa hiyo nyama. Kupimwa ikapatikana ni TB ilikuwa ina grow. So juu mi yangu ilipatikana ikiwa early, nikakuwa condition yangu si permanent, ni temporary. Ndivyo daktari aliangalia tena. Okay, venye alipata niko na TB, nilipewa dawa za TB, but alifasten recovery juu alinipea dawa zile mingi, ile kubwa ya mtu mzima. After nilipewa hiyo, within a week nilikuwa nimerecover na nilikuwa natembea.
Na ukaanza kutembea.
Nikaheal. So daktari akaniambia akaangalia picture tena, akaona spine imecrack. Nikaambiwa mfupa juu inashikananga, inabidi itahitaji niekwe chuma
Ya mgongo.
Ya mgongo. So nikarudishwa theatre tena. Kurudishwa theatre niliekwa chuma nne
Wapi?
kwa spine, mbili hivi, mbili hivi. So kuwekwa chuma nikakuwa niko allergic kwa dawa, dawa ya theatre, ya pain na dawa ya chuma ikani affect, nikaanza kuvomit, kutapika non-stop. Nilitapika mpaka nikaisha, nikachange completely, nikakuwa ninatapika tu damu, sikunywi na sikuli, nilikuwa nimedungwa mashindano huku, nilikuwa nimejazwa mashindano huku. So mama hata yeye alikuwa ame give up. Venye alikuja akapata mtoto wake, sikuli sikunywi, niko tu hivyo. Hadi aliomba akasema kaa ni kwenda ameniachilia, ikakuwa tu ame lose hope. Mimi siku give up, nikasema, nikaomba kimiujiza, daktari wa msichana wa nutrients akapita. So venye nilianza kuvomit, hakuna mtu anajua shida iko wapi.
Ukiangalia kuna shida.
Nikiangaliwa sina shida. So madaktari wote wakakuwa like hakuna daktari hata mmoja anakuja kuniangalia.
Uko kwa ward saa hiyo peke yako.
Niko kwa ward, mpaka nurses hawajui watanisaidia aje juu mi ni kutapika, sikuli, sikunywi, hakuna kitu nafanya, niko tu hivyo, mpaka dawa zile za TB sikukunywa tena. So venye alikuja akasema nitolewe dawa zote, nistopiwe kupewa dawa hata moja ya uchungu ama ya nini. Akasema nipewe tu dawa moja. Ile dawa nilipewa ni ya acid. Mom alikuwa na shida ya acid hiyo time, so akaambiwa venye daktari alisema nipewe dawa ya acid, alinipea kwanza yake, by the time apige simu niletewe yangu. So venye yeye alinipea yake nikarecover within some few minutes, nikakuwa sitapiki tena na nikaamka na nikaitisha chakula, nikakula na tukakaa, tulikaa almost 3 years juu nilirudi home 20 Yeah, almost, juu nilirudi 2014 home ikienda kuisha.
3 years ukiwa hosi.
So venye nilirudi, mama alikuwa analia daily.
Na sahii umerudi kutoka hosi, hautembei.
Sitembei, hata sikuwa na move, chakula napewa na lazima niumishwe, chai napewa na pipe. So ningekaa hivi, nilikuwa nakaa tu hivi. Penye niko hapo ndipo nitaenda choo, nitaendea kila kitu hapo. So mama labda akuje anichukue, aniondoe ili anipanguze. So nilikuwa nashinda kwa nyumba, nimelala, hakuna kitu nafanya. After kukaa, after nimetoka hosi, nikaanzishwa therapy. Kuanzishwa therapy ilibidi kwanza niliambiwa kwanza ili therapy iwork lazima nijiitikie. After niliangalia mama analia kila siku, so ilibidi nikuwe strong juu yake. Ikabidi nijikubali. At least hata hiyo therapy isikuwe a waste of time. Tukaambililiwa, nikajikubali, tukaambililiwa therapy ingine ilikuwanga imefunguliwa huku Githurai, ilikuwa inajiita Catch Power.
Nikajikubali.
So hiyo Catch Power tulikuwa tunaenda tunachomwa na stima. Kuna tu vitu tunakwanga tunakaa tu balls, but kuna ile heat yenye ina produce na haiwezi nichoma, but inafanya nini, juu miguu zangu zilikuwa wet kabisa, baridi, juu damu naona haimove, iko tu pahali pamoja.
Iko tu pale.
So nikaenda therapy. Nilienda therapy hiyo 2014 yote. Nikapatana na daktari mwingine alikuwa wa Aga Khan, but alikuwanga ni therapist. Akaniambia nibuy vitu zingine zilikuwa zinafungwa kuanzia hapa mpaka hapa, zina straighten mguu, so nanyoroshwa nafungwa. Nikafungwa hizo nazo, nikafanya therapy nazo like a month. Nikaanza kutembea na crutches kama sijashikwa, nikakuwa natembea na crutches. Haya, after nilifungwa hizo, ile chuma ikakuwa iko na complication.
Hii chuma yenye iko kwa mgongo.
Yeah. Ikakuwa complication ya complication yenye nilipata, nilikuwa nikisimama iliharibu nini yangu bladder, so sikuwa na feel mkojo ikitoka ama choo kubwa ikitoka.
Complication ya nini? Inajitoa tu yenyewe.
So nilikuwa nasimama before nipige step moja, mkojo ishatoka. Nastukia tu niko wet. Nikarudishwa Kenyatta, nikapewa dawa plus dawa za TB, nikakunywa for like 2 years. So hizo 2 years nikakunywa dawa nikarecover. After nimeanza kuheal, nikaanza kutembea, nikaambia mum nataka kurudi shule. Kurudi shule, nilirudi shule yenye nilikuwa bado.
Ukitembea na crutches.
Yeah.
Na hii time yote umejua ukweli ya kwamba ni mwalimu alifanya uaffectiwe?
Yeah, venye niliambiwa nilivunjika mbavu, nilirecall. Juu niliulizwa ili mbavu ivunjike nilifanya nini? Mi nikakumbuka sijai anguka juu sikuwa nacheza. Sijai fight, mi sikuanga na complaints za fight. Nikakumbuka tu kitu ilinihapenia, nilichapwa. So venye niliambia daktari, tuliambiwa siwezi admitiwa kwanza. Juu hiyo ni police case.
Why?
Mmesikia ni kugongwa, niligongwa, si kuanguka.
Si kuanguka.
So nikaambiwa hii siwezi admitiwa juu hii ni police case. Juu kama singejulikana mapema ingekuwa story ingine. Na tena nikaambiwa spine ni one of the most Dangerous situations. Inakwanga 50-50. Naweza either kufa ama niende into a coma. Kama sikuenda into a coma, naweza paralyze forever. So mama kaambiwa kwanza aandikishe kesi. Kaandikisha Milimani Court. Juu iko tu karibu na Kenyatta. After venye aliandikisha, hangefuatilia kesi juu niko hosi. Alifasten healing yangu. Ndio ikakuja ikakuwa si permanent, ni temporary.
Ukisema si permanent,
Kumaanisha nitatembea tena.
Unaweza tembea tena.
Yeah.
Na nikuulize, miguu iliaffectiwa aje? Juu naona unajua huwezi tembea. Miguu imefikaje na mgongo?
So venye nilivunjika spine, ilitrigger waist. Ilivunjikia katikati. Kuna type mbili za paralyzed. Kuna hii ya katikati ina affect kutoka hapa kwa waist kwenda chini, na kuna ya hapa ya shingo ina affect kutoka hapa kwenda chini. So mi yangu ni katikati, ime affect to the lower part. Hiyo haija affect mwili ya juu.
Okay. So hii kitu yote, in short, it's treatable.
Yeah, inaweza tibiwa.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me.